Niwapongeze Yanga na Simba, tumekuwa na hapa na hatimaye mechi kufanyika. Nazipongeza timu zote mbili, Simba na Yanga. Nawapongeza Yanga kwa kuwa mabingwa. Naamini baada ya hapa mamlaka watafanya tathmini, wataona mahali gani pa kuboresha. Mwaka ujao, msimu ujao, tutakuja na ligi iliyo bora zaidi. Nawapongeza pia na wasimamizi wa ligi TFF na bodi ya ligi kwa kazi kubwa walioifanya mpaka leo tumefika hapa kwa kuhitimisha ligi.
Pengine kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba serikali inajiingiza kwenye masuala ya mpira, kwa hiyo inaharibu utaratibu, ndio maana ikakutanisha viongozi wa Simba na Yanga wacheze mechi ambapo Yanga mwanzo waligomea, lakini sasa hivi Simba wameshindwa kupata uhuru wa kugomea kwa sababu serikali imeingilia hili swala. Unazungumziaje?
Mimi ningefurahi kama ningesikia ukisema serikali imeingilia, ukawa na ushahidi aliyeingilia ni nani, ni Msigwa, ni nani, ni nani. Lakini ukisema tu kuna watu wameingilia, kuna watu wameingilia, sasa hakuna ushahidi. Mimi sijui kama kuna, na sisi tunapofanya kazi tuna mipaka yetu. Sisi kama serikali tuna majukumu yetu kama hivi. Tumeandaa uwanja wa Benjamin Mkapa, leo mmeona the best pitch baada ya Mheshimiwa Rais kuweka fedha za kutosha hapa. Tunajenga uwanja Arusha, tunajenga Dodoma, tunajenga viwanja vya mazoezi Gymkhana, Farasi, Leaders Club, Law School na kule Isamuhyo. Hiyo ndio kazi ya serikali. Haya mengine ya uendeshaji wa ligi wako TFF, wako bodi ya ligi au mtu wa ligi. Sasa mimi sijamsikia mtu wa TFF akimtaja mtu wa serikali au mtu wa bodi ya ligi akimtaja mtu wa serikali kwamba ameingilia ligi, na sisi hatuingilii ligi na hatukuanza leo. Nafikiri wa Tanzania standard yetu haiko huko, yani brand yetu sisi, brand ya soka la Tanzania haiko kwenye kutuhumiana kati ya federation na serikali. Huko yani hata tunapokwenda kwenye mikutano ya Afrika, nchi za wenzetu wanagombania, wanazungumza mambo ya ugomvi wa serikali na federation. Sisi hatuko huko, sisi tunashirikiana, tunafanya kazi pamoja na viongozi wa TFF pamoja na taasisi zao na wadau wao wote. Tunafanya kazi pamoja na chama cha riadha, chama cha ngumi, michezo yote. Sisi ndio utaratibu wetu serikali, na ndio maana tunakuwa. Yaani ukiona haya maendeleo ni kwa sababu tuna ushirikiano.
Okay, serikali imejitahidi kwa asilimia kubwa sana kuweza kufanya michezo nchini kuwa imara zaidi. Pengine wategemee nini wananchi?
Kwa upande wa serikali tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya michezo. Tunaendelea kujenga viwanja, nimevitaja hivyo vichache pamoja na Benjamin Mkapa. Ukiingia hapo Uhuru sasa hivi kuna ukarabati unaendelea. Hii Uhuru mtakaporudi mle ndani mtakuta uwanja wote una viti, umefungwa taa, mechi zinachezwa mchana na usiku. Lakini tukitoka hapo Arusha tunajenga, Dodoma tunajenga. Tukimaliza hiyo program tutaingia kwenye program kubwa ya kujenga vituo vya michezo mikoa yote ya Tanzania. Na waahidi wa Tanzania mashindano mazuri ya CHAN. Ni kweli Tanzania tutakuwa wenyeji wa CHAN 2024 ambayo inachezwa mwaka huu 2025 kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka tarehe 28. Kwanza wa Tanzania kama ilivyo kawaida yetu tuioneshe Afrika kwamba hapa Tanzania ndio nyumbani kwa kandanda. Hilo moja. Lakini la pili, Watanzania tuchangamke fursa. Haya mashindano serikali inagharimia fedha nyingi. Tumetoa pesa nyingi za ada ya kuwa wenyeji, ya kuwa hosts wa mashindano haya. Tumetoa pesa nyingi kwa ajili ya kujenga miundombinu, viwanja vya mazoezi na vya mashindano. Tunatoa pesa nyingi kwa ajili ya shughuli za. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri Watanzania tukaachia fursa ziende. Twende wanaofanya biashara ya utalii wafanye, wanaofanya biashara ya kuuza bidhaa mbalimbali wafanye. Jiandae kwenye uwekezaji. Ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tunaleta matukio haya makubwa ili Watanzania wanufaike na fursa, sio tuache fursa zimepita tuishie kuangalia magoli uwanjani. Hapana, tuangalie magoli lakini pia tupate pesa.
Leo mheshimiwa, tunaondoka na somo gani kuhusiana na marefari wanachezesha mpira?
Kufanya uamuzi. Sijui una maana gani unaposema tuna somo gani, lakini nadhani marefa wamefanya uamuzi, mechi imekwisha. Labda pengine una lengo kwa sababu ametoka ni marefa kutoka nje ya nchi. Mimi kwangu sioni kama kuna tatizo, kwa sababu refa ni mwamuzi. Muhimu ni uamuzi wa haki. Awe anatoka Songea, awe anatoka Misri, awe anatoka Kagera, awe anatoka Sumbawanga, anatoka Tanga, popote, it doesn't matter. Muhimu ni maamuzi. Kwa hiyo wanaosimamia soka wakiamua atacheza refa kutoka Njombe ni wao, ili mradi refa huyo akija aje afanye maamuzi ya haki basi.
Zungumza sasa na Watanzania kwa maana wachezaji wenyewe, kwa sababu tunaandaa kama unavyosema, serikali imetoa fedha nyingi kuhakikisha tunakuwa nchi mwenyeji. Unasema kiufani kuhakikisha kwa maana inapandisha heshima.
Kwa wachezaji wajitahidi, mashindano yanakuja, Tanzania tutakuwa wenyeji. Wachezaji wajitahidi, watunze heshima ya Tanzania. Sisi kama nchi tunayo malengo yetu, na malengo yetu tumewaambia na wachezaji.
Ambayo ni yapi?
Tunataka nini kwenye CHAN? Naomba nisiseme leo.
Okay.
Tunataka nini kwenye CHAN na tunataka nini kwenye AFCON, kwa sababu hiyo sasa itakuwa ni kuachia mbinu za kijeshi, mbinu za kivita. Kwa hiyo tumeshawaambia wachezaji, tunachowaomba kila mmoja ajipange, wajiandae vizuri. Hatutaki tushiriki kusindikiza, tunataka tushiriki, tushindanie, tupate ubingwa. Hilo ndio lengo letu.
Pengine msimu huu ilitakiwa itumike VAR katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutegemee msimu unaokuja tutumie VAR.
Sasa nafikiri hilo watalijibu TFF wanaosimamia ligi, kwa sababu sisi kwa upande wa serikali kazi yetu ni kuandaa uwanja na uwanja uko tayari. Baada ya mwezi wa 11 hivi uwanja wa Uhuru na wenyewe utakuwa tayari. Tutakuwa tuna uwanja wa Uhuru, tuna Benjamin Mkapa, tutakuwa tuna Arusha sio muda mrefu, na Dodoma tunaanza ujenzi.
Mheshimiwa, kwanza hongereni sana, leo tumeweza kujionea wenyewe kwa macho mandhari na uwanja. Pengine labda hii inaashiria nini sasa katika
Soka letu la Tanzania ni kwamba cha kwanza mmeona mandhari mazuri ni moja tu, kwamba serikali imeamua kuwekeza kwenye michezo. Kwa serikali kama inawekeza kwenye michezo, ni lazima na wadau sasa tuchangamkie fursa za michezo.
Sawa, lakini namna